Ni Ijumaa ya Julai 25, mtazamaji wa UhondoTV, karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, Chalamila aliye na mwendokasi, malalamiko ya wananchi, video za abiria wakiingia kupitia dirishani vya muibua, mmoja ataja yanayowasibu, aomba radhi, atoa mikakati iliyopo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Nani mlinzi wa vyakula vya watoto shuleni? Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Wanawake wapindua meza sekta ya usafiri. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Mwananchi. Kifaa muhimu ila hatari ikiwa utakosea hapa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Mwananchi. Hayati Mkapa anavyoishi nje ya kaburi lake. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Uraisi Kenya moto, vigogo wa mbana Dr. Ruto kila kona. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. EU yaahidi kusaidia programu ya uchumi wa buluu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Mwani kuzalisha chakula cha kuku. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Wataalamu IAEA kuruhusiwa kuingia Iran kwa masharti. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, ukurasa wa 9. Mitawi awanoa maafisa habari. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Serikali kuimarisha maslahi ya walimu wa madrasa. Hayo yamesemwa na Dr. Harun. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Ufaulu mitihani ya moko mjini Magharibi waongezeka. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru Vijijini, Rais Samia atimiza ahadi kwa walimu. Agizo la Rais Dr. Samia limeendelea kutekelezwa kwa kishindo, ambapo hivi sasa mishahara inaingia kwa wakati, ikiwa siku za sikukuu walimu tunapata mishahara hadi tarehe 19. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Dr. Samia mgeni rasmi siku ya Mashujaa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Polepole azidi kuzodolewa kila kona. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Vyama vya upinzani vyaiunga mkono CCM kudhibiti upotoshaji. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. TMDA yatoa tahadhari matumizi dawa za kuongeza maumbile. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Waziri Mkuu atangaza fursa za uwekezaji nchini. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Chalamila anusa hujuma mwendo kasi, akerwa mtoa huduma kutobadili magari miaka 9, DRT yatoa msimamo, kampuni mbili kuleta mabasi 377. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa 3. Samia kuongoza kumbukumbu ya mashujaa leo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. EU kusaidia Tanzania uchumi wa buluu, dira ya mwaka 2050. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Majaliwa anadi fursa za uwekezaji Beras. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. SADC yapongeza Tanzania udhibiti wa rushwa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Sekretari jela kwa kughushi wizi milioni 2.5.
Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mavunde aipa jukumu STAMICO madini ya kimkakati. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tanzania yataja vyanzo uharibifu ardhi OAV. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. INEC yatahadharisha ajira watendaji wa vituo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukihamia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, pingamizi dakika za mwisho, wanachama wawasilisha barua kwa Wasira na Nchimbi wakiwa na hoja ya hukumu ya mahakama, Mtiania asema ni njama za. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. TRA yatoa siku 30 kwa wenye biashara mtandaoni kuzisajili. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Aficha rufaani asifanyiwe upasuaji wa moyo ajuta. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pengo kumwenzi Mkapa ni kutenda haki na uwazi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Zimamoto yahimiza jamii iwe na hadhari matukio ya kufa maji. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Viongozi wa dini washuhudia watu wakifa njaa Gaza. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukihamia katika gazeti la Majira, mabasi 200 ya mwendokasi kutua nchini Oktoba ni baada ya serikali kuingia ubia na sekta binafsi. Chalamila asema yatatibu kilio cha wananchi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Rais Dr. Samia mgeni rasmi maadhimisho ya Mashujaa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. STAMICO ya kabidhi leseni kubwa ya uchimbaji. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mradi uchimbaji madini ya uranium kuzinduliwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa mradi mkubwa wa uchimbaji wa madini ya uranium wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Dr. Biteko atoa wito kwa wanahabari kuhusu mashujaa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Sekta ya mifugo ngozi nchini kuimarishwa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Mapigano yaliyoisha DRC, suluhisho mtutu wa bunduki au mazungumzo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9, wa 10 hadi wa 11 wa gazeti hili la Majira. Na gazeti hili la Majira ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Mtazamaji wa UhondoTV, mimi ni Nuru Mangi, endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kuendelea kupata habari zetu.